Kuelekea ligi kuu, ni viwanja gani ambavyo vitatumika kwa msimu huu, na je, maandalizi yake yakoje? Maana msimu uliopita tuliona viwanja vingi.
Viwanja vya ligi kuu, bodi ya ligi itatoa taarifa yake nafikiri muda si mrefu kuanzia sasa, viwanja gani vinaweza kuendelea na ligi, viwanja gani vikarabatiwe. Na katika hilo bodi ya ligi na sisi TFF hatuna kauli ya kusema tucheze tu hivyo hivyo, kwa sababu sasa tunafuatisha masharti ya club licensing 100%. Kwa hiyo kama kiwanja kina kasoro hakitatumika. Kwa hiyo nashukuru kwa sasa wamiliki wa viwanja wanajitahidi sana kurekebisha viwanja vyao, lakini bodi ya ligi itatoa taarifa viwanja gani vimepitishwa, vipi havikupitishwa. Kwa maana club licensing kwa kupitia wataalamu wetu watakwenda kufanya verification karibu viwanja vyote. Bodi ya ligi haitasita kukifungia kiwanja hata kama kilicheza mechi ya kwanza au ya pili, ikiwa hakikukidhi viwango. Swala la maendeleo ya mpira wa miguu ni pamoja na maendeleo ya viwanja vya kuchezea mpira. Lakini la pili, na sisi tunataka kutoka sasa kwenye utamaduni wa kudharau viwanja, wa kudharau mazingira. Tumekuwa tukidharau sana mazingira, kitu ambacho tulikuwa hatutendi haki. Hali hiyo ikatufikisha mpaka kwenye viwanja. Mtu kimpa kosi, tengeneza kiwanja hiki gharama ni, anashangaa nyasi tu. Lakini sio nyasi tu, ni maendeleo ya mpira wa miguu pamoja na viwanja.